Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kujuzana hili tukio ambalo limetokea jana pale uwanjani. Unayemwona hapo ni Msindo pamoja na refari. Poa. Hii VAR si inaitwaje? Inaibua vitu vingi sana kwa sasa. Unajua kimebuka kizaazaa ambacho tunashindwa hadi kukielewa. Ukiangalia hii tukio alafu ukiangalia na kadi ambazo zinatolewa kwa upande wa Simba Sport Club, wa sio poa. Mwanangu, hakikisha tu kwamba umesubscribe kwenye channel yetu na umeturn all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi tutahakikisha kwamba kila update ambayo inatokea na kila kitu ambacho kinaendelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, wewe kinakufikia wewe kama mfuatiliaji na mtazamaji wa Jado Trend. Unajua ni wakati mwingine ambao sasa tunaenda kukupatia taarifa zote ambazo zilijiri pale uwanjani na matukio yote ambayo yametokea pale. Matukio ambayo yanatokea. Unajua tunapoelekea sasa tunakuwa kama vile Ulaya. Kwa hizi mechi za Tanzania hapa tunapoelekea inakuwa kama Ulaya. Mwishowe marefu ataanza kupigwa. Hii kidogo tu jana mtu apigwe hapa, maana ilibakia kidogo sana mtu apigwe pale uwanjani. Alafu ukiangalia na tukio ambalo limetokea pale Msimbazi pale, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kugawa kadi kwa wachezaji wa Simba Sport Club. Imefikia sehemu sasa watu wanaanza kulalamika kwamba kwa nini hizo kadi zinatolewa kwa upande wa Simba Sport. Hakuna timu nyingine ambayo inafanya vibaya, ni Simba tu. Ile ni tukio ambalo hata mimi kwa upande wangu siwezi kukubali, lakini tu tujuzane kwamba chanzo kikubwa ni hii VAR ya Bongo ndo inayofanya yote haya. Ukiangalia hapo umeshikana mashati Msindo pamoja na referee kwa jina lake anaitwa jina limepotea kidogo, lakini unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section kwamba anaitwa nani. Na pia usisahau kushare kwa marafiki zako ili tuendelee kuenjoy wote kama wanafamilia wa Jado Trend. Huu ni wakati mzuri ambao tunaweza kujuzana pale Simba. Jana pia kulitokea fujo fulani hivi, kadi zilimiminika za moto kweli kweli. Huu ni unyonge kwa upande wa Simba Sport Club na pia tuseme sio unyanyasaji, lakini ni haki ambayo inatendwa, lakini haki sasa inaenda kuwagharimu, maana wachezaji wa Simba Sport Club karibia watano sasa wana kadi nyekundu. Una maoni gani wewe kama mshabiki, au una pendekezo jipya, una pendekezo gani kuhusu mkakati wa hii VAR? Maana hiyo sio VAR, inaitwaje? Nadhani unaijua, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwamba hii wazoee kuitumia, baadaye tunakuja kuleta VAR. Sasa hii VAR sasa ikija itakuwa maajabu. Huo mpira unapoelekea sasa hivi tunaenda kuwa kama Ulaya. Sawa, ugomvi ugomvi na mambo ya kupigwa marefari hapa Bongo, so muda yanaweza kuanza kwa sababu inatia hasira kidogo. Matukio kama hayo na matukio mengine inabidi tu kukaushia, lakini sasa marefari wa Bongo wenyewe wanaangalia kila tukio ambalo linajiri. Huu ni unyonge kiasi gani? Lakini tu make sure kwamba umesubscribe kwenye channel yetu na umeshare kwa marafiki na umeturn all notification ili uendelee kuenjoy na kupata vitu vizuri kutoka Jado Trend. Sisi hatuna mengi sana, endelea kuenjoy na angalia matukio yote ambayo yalitokea jana pale Msimbazi Simba, na angalia matukio yote ambayo yalitokea pale Azam Sport Club. Uone kwamba wewe una pendekezo jipi na unaweza ukawashauri nini.